Naam, mtazamaji, hakuna pa kukimbilia hivi sasa. Hii ni baada ya KRA kuweza kutangaza mabadiliko haya makubwa mapya kwa Wakenya ambao wanatumia njia ya Mpesa kuweza kutuma na kupokea pesa. Mamlaka ya ushuru nchini KRA imetangaza mabadiliko makubwa katika utendakazi wake katika juhudi za kukomesha udanganyifu wa ushuru. KRA inatarajiwa kufuatilia shughuli za Mpesa haswa za wale walio na nambari za Paybill na Till. Rais ameweka lengo kuu la ushuru ambalo linahitaji KRA kuongeza mchezo wao na kuanzisha ushuru mpya. Mamlaka ya ushuru ya Kenya inajaribu kuhakikisha kuwa katika siku zijazo itafuatilia shughuli za Mpesa zinazojumuisha miamala ya Till na Paybill. Kulingana na KRA, hapa ndipo wadanganyifu wengi wa ushuru nchini wanaegemezwa sana. Mamlaka ya ushuru ya Kenya iko chini ya shinikizo kutoka kwa Rais William Ruto kuongeza ukusanyaji wa ushuru kwa kuziba mianya na uvujaji wa pesa. Rais ameweka lengo la kutoza ushuru ambalo litawalazimu Wakenya kukaza mikanda yao. Rais amefahamisha kuwa anataka njia mwafaka ya kuhakikisha kuwa Wakenya wote wanalipa ushuru. Ni dhahiri kuwa baadhi ya Wakenya hasa viongozi wakuu wameepuka kulipa ushuru kila mara kumradhi, wakifichua maskini, wakiweza kuwaumiza maskini. Hata hivyo, nikirejelea taarifa rasmi ambayo imeweza kuchapishwa na gazeti rasmi la The Business Daily kama jinsi unavyotazama kwenye screen yako, nikinukuu lilisema hivi: The taxman says the plan to link its tax collection system to mobile financial platforms will allow it to access till and pay bill accounts of traders to weed out cheats. KRA Commissioner General Githii Mburu said the telcos are the next stop for integration of tax systems after successful pilot with betting firms. Telcos pay a significant amount of taxes, but we believe there is much more opportunity and scope if we are to integrate and monitor that on a daily basis using technology. We are also going to receive taxes daily from those telecommunications. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kuhusiana na mabadiliko haya makubwa ya Mpesa ama ya KRA yanayotaka kufanyiwa kwa watu wanaotumia njia ya Mpesa hasa hasa wa Paybill na Till? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.